Mpo hapo? Baba wenzangu, mpo? Mpo? Mnapenda wake zenu? Mnawajali? Mnawathamini? Mnatambua kwamba wana mchango muhimu katika familia na jamii? Mwanamume yeyote anayetaka kufanikiwa, mpongeze mwanamke huyo. Tangu umuoe huyo mwanamke huyo, hajawahi pata zawadi hata siku moja kutoka kwa mume wake. Yaani hata disidiria hujawahi mnunulia. Lakini inawezekana hujanunua, hujui saizi yake. Na ni tatizo kubwa, unakaa na mke ambaye hujui hata saizi ya mavazi yake. Hii ni hatari. Zawadi inaongeza hisia chanya, upendo. Wanawake vile vitu tunavyoviona ni vidogo, kwao ni vikubwa sana, na wanatamani siku zote kuwa na mwanamume anayetambua majukumu yake. Majukumu. Mume yeyote asiyetekeleza majukumu yake anapunguza thamani kwa mke wake na watoto wake. Thamani inajengwa na mtu mwenyewe au anaweza kaibomoa mtu mwenyewe. Ndiyo, wakati mwingine hali za kiuchumi zinabadilika, hiyo hali inaeleweka. Lakini unapooa wewe baba, tambua kwamba mwanamke unayemuoa anahitaji kutunzwa, familia inahitaji kutunzwa. Na ndiyo maana ya kuwa baba. Baba maana yake mtunzaji. Baba maana yake msingi wa familia. Baba maana yake chanzo cha mambo mema kwenye familia. Baba maana yake ni nourisher. Baba ndiye mbeba maono ya familia yake. Unaoa ukatunze, huoi ukatelekeze. Kwa hiyo mwanamke yeyote anapoolewa, kitu cha kwanza kilichoko kwenye fikra zake ni kutunzwa. Kwa hiyo unapooa ubebe jukumu la matunzo. Ndiyo, inawezekana kipato cha mama, hali ya mama kiuchumi ni nzuri labda kuliko baba, lakini hiyo haiondoi wajibu wa msingi wa baba wa kumtunza mke wake na familia. Sasa hivi kuna vijana wanaoitwa Mario. Kuna watu wanaoa ili wakalelewe badala ya kwenda kulea. Kuna vijana wengi ni tegemezi ndani ya ndoa zao. They are not responsible. Unapunguza thamani yako, unajidhalilisha. Na mwanamke yeyote anayeona mume hawajibiki ana tendency ya kumdharau. Nirudie kusema hivi, baba mwenzangu, unapooa uwe tayari kuwajibika kwenye familia. Haijalishi mama ana kipato kikubwa au kidogo, wewe ndiyo baba na mama yupo kukusaidia. Kipato kikishuka, mama kama msaidizi atachukua jukumu pia la kukusaidia baba, kwa sababu mambo yanabadilika badilika. Baba unayenisikiliza, kumbuka ndoa ni wajibu. Marriage is a duty. Kwa hiyo unapooa na kuolewa, ujue unaenda kuwajibika, na jitihada za mafanikio ya ndoa zinajengwa na wote wawili. Kila mtu anaposimama katika nafasi yake vizuri. Wewe baba mwenzangu, fahamu kwamba mwanamke yote anatamani kutunzwa na mume wake na watoto watunzwe. Usioe ukatelekeza familia yako, unapunguza thamani yako kwa mke wako, watoto wako na jamii inayokuzunguka. Nije upande wa baba. Nyinyi wakina mama mnaonisikiliza, mfahamu hitaji kubwa la kwanza la mwanamume yeyote, na hasa katika mazingira yetu ya Kiafrika, mwanamume anahitaji kuheshimiwa. Respect, respect.
Respect. Na maandiko ya Mungu yanasema ninyi wake watiini na kuwastahi waume zenu. Mungu alijua hilo hitaji. Kwa hiyo wewe mwanamke unapoolewa, fahamu hilo kwamba mwanamume huyu anachotamani cha kwanza kuliko vitu vyote kwanza ni kumheshimu. Mwanamume asiyeheshimiwa na mke wake ana tabia ya kupunguza kiwango cha upendo kwa mke wake. Kwa hiyo mke asiyemheshimu mume wake anatengeneza mazingira magumu ya mume wake kutomtendea mema. Kwa hiyo fahamu kwamba mume huyu yupo hapa. Mwanamume hapendi kushindana na mwanamke, na hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Usishindane na mwanamume, ila utamaliza kifikra na kihisia huyo mwanamume kwa kushuka. Usipende mashindano naye, kwa sababu mwanamume kwa asili ya uumbaji wake anatamani heshima. Lakini ninyi wa baba pia mfahamu, heshima hiyo mnaanza kuitengeneza wenyewe kabla wake zenu hawajaitengeneza. Inawezekana mke asikuheshimu kwa sababu ya matendo yako ya hovyo pia, lakini ibaki ukweli ule ule kwamba mwanamume anapenda kuheshimiwa. Enyi wanawake mnaonisikiliza, waheshimuni wame zenu ili mle mema yao, mvune mema yao. Ukijifanya mbabe, imekula kwako. Mahali fulani kuna mtu alijaribiwa kumwacha mke wake kwa sababu tu za kauli mbovu za mke wake. Chunga kauli zako kwa mwenzi wako, kwa sababu kauli mbaya zinaua hisia chanya. Hitaji la pili la mwanamume, wewe mwanamke unayenisikiliza, fahamu kwamba huyu mwanamume anahitaji kusaidiwa. Anahitaji kusaidiwa, na Mungu aliona kabisa huyu bila mwanamke hajakamilika, huyu kilaza, huyu bogus huyu. Mwanamke unapewa mume huyo ili ukaongeze thamani yake na sio kuishusha thamani ya mume wako. Ndio maana upo. Anapokuwa na kipato msaidie, anapokuwa hana msaidie. Upo pale kumsaidia kuyabeba majukumu yake ya kifamilia vizuri. Huko pale kuwa speed governor, huko pale kuwa kikwazo, msaidie. Na ndio maana Mungu akasema huyu si vyema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. You are there to help. Uko pale kusaidia, uko pale kumtuliza moyo huyo baba. Kutokana na majukumu mengi walionayo akina baba, wanakutana pia na makwazo mengi, stress nyingi. Anahitaji akirudi nyumbani atulizwe na mama, sahau machungu ya kazini. Kwa hiyo we mwanamke ni mtuliza nafsi ya mume wako na sio muongeza machungu. You are there to help, msaidie. Na ndio maana umeitwa Kwa jinsia yako na nafasi yako, msaidie huyo baba majukumu yake hata katika madhaifu yake. Msaidie madhaifu yake. Moyo wa mwanamke yeyote ni kaburi la kuzika madhaifu ya mume wake. Usiyatangaze madhaifu ya mume wako. Sio ufahari, ni kujishusha thamani na heshima. Uko pale kumsaidia na kumtuliza. Msaidie hata katika udhaifu wake. Jambo la tatu, na nitapenda kuishia hapo kwa leo ili tupate muda kujadiliana. Nyinyi wakina mama mnaonisikiliza, yenyi wanandoa, mfahamu kwamba hawa wanaume hawa wanapenda pia kusifiwa. Akiwa na six pack, msifu, mpongeze. Ana mzuzu mzuri, mpongeze, mtie moyo. Kafanya mambo mazuri, mpongeze, mtie moyo. Anahitaji kusifiwa, anahitaji kupongezwa huyu baba, naye ni binadamu mwenye hisia. Wewe mama uko hapo, jenga utamaduni pia wa kumpongeza mume wako. Usiwe mtu wa kuona mabaya tu kila siku. Mpongeze, mpongeze na utayaona mema yake siku zote. Baada ya kusema hayo, sasa nitakaribisha mjadala. Nimesema machache tu, lakini itoshe kwa leo. Tutaendelea kushirikiana zaidi. Lakini mke wangu, una neno la kusema angalau moja kabla tujaingia? Mke wangu useme.
Hata kosaje?
Hata kosaje? Mama sema neno.
Oh, namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata katika familia. Kitu kikubwa sisi wamama tunachotakiwa kukifanya ni kuwaombea waume zetu. Ukimuombea, ukamtia moyo, ukamsaidia, maisha yanaenda. Maisha kuna kupata, maisha kuna kukosa. Leo yuko mzima, kesho mguu mmoja haupo, kesho kutwa jicho halipo, kesho kutwa alikuwa anaongea, leo tena haongei. Tukubali kuchukuliana na wenzetu, na wao pia ndivyo watakavyotuchukuliana sisi. Kitu kingine ninachopenda kuongea kwa wamama wenzangu, furaha ya ndoa inatafutwa. Haiji tu ukaamka asubuhi ukaiona furaha. Umeamka hujaomba, hujamshukuru Mungu, hujaombea watoto, unataka uamke tu ukutane na furaha hapo sebleni. Haiwezekani wamama wenzangu, tusidanganyane. Furaha katika ndoa inatafutwa. Tujitahidi kuitafuta furaha katika mazingira yote tutakayokutana nayo. Cha msingi tumuombe Mungu atupe nguvu ya kusimama. Asante.
Makofi kwa mama.